Mi kitu nimesema na sijirudii, alete msichana na it's kind you're wasting my time, sawa? Niko na kazi mingi ya kufanya, nimeacha biashara zangu. Kama ulete huyo msichana, acha niende.
Okay, nitajaribu tu lakini usikuwe hivyo.
Usiwe unaenda ghafla.
Usiwe unaenda tu hivyo. Unaambia mtu nimenini hivi na hivi.
Yenye alinifanyia.
Huyu ana deserve kitu anko.
What? Guy.
Ah ah.
We.
Hapana, ana
Ah, bro, tafadhali.
Hiyo ni ya mwisho, ndakukanyaga sahi hapa hivi, unanisikia?
deserve. Una deserve kichapo.
Jaribu.
Fanya hivi, fanya hivi.
Ndakupiga na huu Masai wako hapo, unanisikia?
Jaribu, jaribu.
Tuelewane.
Unataka na Masai mgani?
Jaribu.
Ndakupiga na huu Masai, unanisikia?
Tafadhali.
Unataka na Masai mgani?
Wewe si ni mwanaume.
Tuelewane, ngoja kwanza.
Niguze. Kama unanilipianga rent, niguze ndo utajua leo umepatana na mbaya.
Hii Sunday
Hello wanangu wa nguvu na badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Mimi nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, so leo niko na Mercy na Julius. Kwa kweli mimi ni kitu ambacho nilichosema sitotaka niachie mambo yangu njiani, lazima nifuatilie kabisa na nione kabisa kama watasameheane na warudiane kabisa, because ni kitu ambacho kwa kweli mimi ningefurahikia sana, because kila mtu ana ule uamuzi wake, lakini pia singeacha niwaachie barabarani wasije wakaongea sana, mambo yawe mengi, ile siku hawakupatana vizuri because kila mtu alikuwa na mbwembwe zake. Lakini leo naamini kabisa hakutakuwa na drama, hakutakuwa na chochote kile, because I want us to talk in a good way, at least tuelewane. Mambo vipi Mamilo?
Mzuri sana. Niko poa?
Hali yako?
Salama.
Umenipotelea sana.
Siko ubaya, ni kazi hapa na kule.
Hebu songa hivi, hebu kaa hapa chini bro. Kazi hapa kule.
Yeah.
Ni aje brother man?
Ah, niko salama kabisa. Eh.
Hivi juzi tulipatana nawe tukapiga story, kama ndio hivyo umeniambia vitu vingi sana. Na ndio maana nadhani Mercy yuko hapa, ndio maana nimemtafuta yuko hapa.
Hata mimi nimemuona, nimefurahia sana na nakushukuru kwa kumuita hapa hivi. Yeah.
Okay, Mercy, nahitaji Julius ajiongelee mwenyewe, azungumze kitu gani ambacho labda anahitaji kumkutana naye mpige story, na ni kitu gani ambacho labda anahitaji kuambia. Julius, hebu mwambie mpenzi wako, kama ni mpenzi wako, kama ni ex wako, mwambie.
Ah, mpenzi wangu kwanza, kitu ya kwanza.
Ha? Mpenzi wa nani?
Mpenzi wangu.
Mi si mpenzi wako. Ex. Tafadhali tumia hiyo word. Ex.
Sasa unajua wewe unasema mimi wewe ni ex wangu, lakini mimi kivyangu nasema wewe ni mpenzi wangu. Maanake mimi nakupenda na nimekumisi sana.
Unapenda wapi? Unapenda wapi? Unanipenda? Unapenda wapi?
Ninakupenda tu wewe vile ulivyo, kila mahali nakupenda tu.
Nini hiyo?
Ninakupenda,
Unapenda nini kwanza? Unajua, hebu jielezee because uko na 30 minutes za kuniambia na siku unaniwastia time tafadhali. Unasikia?
sikuwaste time. Unajua sasa kukutana kwetu hapa ni ile nilikuwa nimekuja nikutafute, nikuombe msamaha. Tusameane, turudiane.
Ati msamaha. Msamaha.
Eh.
Msamaha mimi nikusamehe. Ukiniangalia hivi nakaa kukusamehea.
Wewe unakaa uko na roho nzuri. Unaweza ukasamea mtu lakini sijui ni nini imekuingia ukataka kunisamea tafadhali.
Acha nikuambie. Acha nikwambie kitu moja. Niko na roho kaya Pilato, unasikia? Na mimi si Jesus. Sawa sawa. Niko na roho ya Pilato na mimi sio Jesus. Kama unataka nikusamehe, kwanza leta mwenye huyo best yangu mwenye mnikutana naye kwa kitanda ndo niambie.
Beshte yupi huyo? Nimekwambia hata huyo mtu hata simuoni, sijai muona. Hiyo angalia, tusahau yaliyopita, tugange yajayo.
Oh, unataka kuniambia mimi?
Na maisha itaendelea mbele.
Mnaganga na nani? Mnaganga na nani?
Mimi na wewe, wewe.
Na nani? Fanya hivi. Mimi kwambia a very simple deal tafadhali. Eh? Endo kuje na huyo msichana. Muniombe msamaha mkiwa wangapi? Wawili. Sio mmoja. Juu hii unataka kuja uniambie ati sijui nini nini. Sikusikizi tafadhali.
Okay, so in short akikuja na huyo best yake unaweza msamehe?
Ndafikiria na nipe time kwanza nifikirie. Hata nile tu heshima yako nimekuja. Otherwise singekuja. Juu nilikuwa nimekuambia niko busy.
Okay bro, so wewe mwenyewe kabisa ulimkosea mpenzi wako ambaye ni ex wako anavyosema sasa hivi. Ni kitu gani ambacho labda tena unamtafutia wakati ambapo ulilala na ex, best yake kwa kitanda kile ambacho na yeye mwenyewe alikuwa anafikiria ni chake na wewe peke yako?
Kitu ya kwanza haikuwa ni kupenda kwangu. Unajua sometimes
Ati ngoja. Sikupenda kwako.
haikuwa ni kupenda kwangu.
Ni shetani alikuwa amekuongoza au nini? Unajua, stop blaming.
Obvious.
Kwanza kitu yenye inaniudhi, how expect, yani hautaki kuchukua hiyo blame. Nilikupata ni mtu mwingine nilipata hapo ama ni wewe?
Swali yangu ni nani nilipata? Ni Julius mwingine kutoka binguni ama wapi? Juu mimi najua Julius niwe nilipata, sikupata mtu mwingine. Sawa sawa. Kwa hivyo acha kusema ati sio makosa yako. Unafaa ukiri kwanza nilikupata. Na uache kunipeleka hivi. No, you have less than 30 minutes tafadhali. If you know umekuja hapa kunipeleka hivi hivi.
Okay, najua nilikukosea. Ndo maanake nakuomba msamaha. Lakini nakuambia, unajua shetani pia wanaingilia kati, unaweza fanya vitu
Wacha kuingiza shetani mahali tafadhali. Usifanye nitoke hapa. Acha kuingiza shetani, unasikia?
Haina haja utoke, haina haja.
Nimekuambia tu vizuri, usiingize shetani juu si shetani nilikuta kwa kitanda. Ama hiyo ilikuwa ni shetani, sasa hiyo ndio Julius.
Okay, acha nikufafanulie. Unajua, si ati uone shetani ndio yule ndio umkute hapo. Shetani anaweza tumia huyo mtu, atamtumia afanye kitu fulani yenye yako anatarajia kufanya, unaona? So tusameane vitu zingine.
Ongoja, ongoja. Ati shetani alikuambia enda ulale na ex wa nini beshte yangu kwa kitanda. So huyo ni shetani, si ndio? Ni Julius alikuwa anafanya hiyo kitendo ama ni shetani alikuwa anafanya hiyo kitendo? Juu mimi naona nika una contradict yourself. Sawa sawa. And go straight to the point. Mimi ndo nilifanya, si shetani. Na kama ni shetani, naweza samea shetani, lakini Julius ni yeye ndo mimi nilikuta Julius. Sikupata shetani. Na unataka kuniambia shetani alikuwa ndio shetani alikuwa hiyo siku kwa kitanda na beshte yangu?
Okay. Tufanye hivi kurahisisha mambo, ulinikuta mimi. Ndo maanake nimekiri nikasema nisamee, sitairudia.
Sasa unaongea.
Nisamee hiyo, ukiai nipata niache. Sitairudia kosa kama hilo. Manake nimetatizika sana.
Ai, ya, ya. Unatatizika na nini?
Nimetatizika sana, umenipotelea.
Mimi nilikuacha hivyo hivyo tu. Na mimi nimekuambia tu fanya vizuri. Tusikae nikaa tunabishana. Sawa sawa.
Hatubishani.
Enda ukuje na mwenye nilikuta na wewe kwa kitanda. Otherwise sioni.
Okay, nikiwarudisha nyuma kidogo bro. Why did you react vile uli react ile time mlikutana naye kwenye ile flyover ya pipeline? Kwa nini ureact hivyo? Na kwa nini? Yaani unajua sio vizuri wewe ni mwanaume mzima alafu unakasirika, unaanza kuongea vibaya, eti unataka mwanaume back, unaanza kumuongelesha Masai vibaya na Masai mwenyewe hata umjui, ndio siku yako ya kwanza kuonana naye.
Unajua kitu ya kwanza, mwanaume, kila tuseme tu wanaume wote majority 90%. Ukiona mpenzi wako akitembea na mwanaume mwingine, hautataka kujua huyo ni nani, unaona?
Ati?
Utajua tu huyu amepokonya bibi yako, unaona?
Ongoja. Masai akakupokonya. Ulikuwa unajua tuko na Masai ama we ni malaika ulijua Masai tulikuwa tunahusiana naye aje?
First unaona nikija niliwaona mkitembea pamoja. Sijui mliniona ndo mkatengana kidogo. That's why nilikuja nikimwendea.
Ongoja. Pause, pause. Uliniona tukitembea pamoja? Ama siku hizi mtu akitembea na kijana kwa barabara ni mpenzi?
Ndio maana nimesema 90% ya wanaume akiona mtu wake akitembea na mtu mwingine, akili zake zitarun fast, aseme huyu ananiharibia bibi yangu, unaona? That's why akili zangu zilienda hivyo.
Okay, mimi na wewe nani aliharibia ule mwingine? Mimi na wewe nani aliharibia ule mwingine?
First mimi sijakuharibia. Nile tu ni
Kulala na best yangu si kuniharibia. Juu ulinishusha hadhi. Yaani unaniona mimi ni useless, eh?
hapana.
Yaani uliniangalia tu hivi ukaona mimi sijafika bei. Eh? Ni ng'ombe ngapi umepeleka kwetu? Tuanzie hapo.
Ndio ng'ombe bado sijapeleka.
Unajulikana kwetu?
Hiyo naye si kwani, yani ukifanya vitu unasahau.
Unajulikana? Unajulikana kwetu?
Hiyo inajulikana.
Nishai kuambia twende kwetu nikuchapie introduction. Nishai?
Yaani ushaanza kusahau.
Nishai, we sema ndio ama la. Nishai kupeleka kwenu?
Unaona, okay. Sio lazima tufike kwenu nyumbani, lakini wazazi wako tunajuana nao. Tumeongea nao, unaona?
Unajuana aje na si mimi nimekupeleka? Uliongeaje? Unajua kuna kuongea na kupelekwa. Hizo ni vitu mbili tofauti. Nikikupeleka, nenda na kufanyia introduction. Nishai kupeleka na kupatilia, nasema this is my man. Nishawahi.
Okay, mbona hujempeleka na wazazi wako wanamjua?
Ndio nataka niambie, hata nimejua sasa ndio wanawajua. Uliwajuliaje na mimi sijakupeleka kwetu? Na hiyo ni kitu yenye tulikuwa tumepanga, nikakwambia tutaenda kwetu.
Lakini wewe ukaona mimi ni mjinga mpumbavu, ukaona best yangu ndio mzuri, si ndio?
Okay.
Ukaona best yangu ndio mzuri.
Hapana.
Kenye nakupeanga ikutoshelezi, si ndio?
Hapana. Hapana. Sio hivyo.
Kama uliona hiyo ndio size yako, mbona unanifuata?
Sio hivyo. Kitu ya kwanza, huyo sio size yangu. Na si ati ulinikuta na rafiki yako, si ati nimempenda kwa roho yangu, unaona? Juu siwezi penda watu wawili.
Umempenda na? Oh.
Siwezi penda watu wawili. Na si ati sikuenda kumtafuta, alinitafuta mwenyewe.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Unajifanya dume suruari. Unasahau mi ni nani. Mimi hautanipaka matope. Nimejitambua. Sawa, utanipaka matope. Na kama ulikuwa unakuja kunipatia apology, wacha hiyo apology ikae. Kama haukuji na huyo msichana, na nimekuambia tu live, kama ukuji na yeye, usinitafute. Hivyo tu ndio nimekuambia. Nimemwambia vizuri, kuja na huyo msichana. Then ndo ndafikiria kaa tutaongea. Otherwise hapo unapiga kelele. Unapiga tu kelele. Jumia hakuna kitu nakusikiza. Nikusamehe. What if kesho urudie the same same thing?
Hiyo nishaikwambia tayari. Ukinikuta naye tena unaniacha roho safi. Manake nimekwambia sitawahi kukosea tena. Sitawahi jaribu. Ndo manake nimekutafuta nikuombe msamaha.
Mimi siwezi kusamehea and that is final. Kama haujakuja na huyo msichana hapa. Eh? Juu hakuna kitu inaumanga mtu kama dem kwa yani uliniangalia, ukaliangalia ukaona nakaa nyanya miaka 70. Hata huyo ni afadhali. Ukaniangalia tu hivi ukanipima na ratiri hivi. Ukaniona mimi hakuna kitu, si hata nimekosa words.
Okay bro, so nikikuuliza, wewe una mpango wa kuja na huyo mwanamke, huyo best yake ambaye mlikuwa mmelala naye kitanda kimoja?
Kwanza sijui hata mahali yako, sijui kama nitampata, sijui. Juu sasa unaona mimi nilikuwa kwa nyumba, mtu akakuja. Huwezi jua, siwezi jua mahali alitoka, sijui kwao, unaona. Alikuja hapo kwa nia ya kutafuta rafiki yake, lakini akamkosa, akanipata mimi hapo. Sijui ni kitu gani iliendelea hapo katikati mpaka
Kwa hivyo rafiki yangu mwingine akikuja same kitu itaingia hapo katikati, si ndio?
hakuna, hapana.
Ikukoroge akili. So unasema vizuri, best yangu alikuja akaingia, si ndio?
Hapana.
Sijui nini iliingia hapo katikati. So anytime msichana ataingia kwa nyumba yangu, utakuja tu uone msichana huyu ni bibi.
No. Unajua shida, alikuwa anakuja daily akikutafuta, so sikuwa najua nia yake, kitu ya kwanza.
Umesema daily. Ushainiambia beste yangu anakujanga huku daily. Ushawahi niambia?
Sasa unajua siku hizi simu ziko, so nilijua tu mta communicate na yeye, unaona?
Mwanaume kamili ukiona msichana na amekutafuta sana, kitu ya kwanza utamwambia na best yako alikuwa hapa, sijui alikuwa anatafuta. Hakuna statement kama hiyo ushainiambia. So sasa kuniambia hizi vitu unanipea, hizi ni propaganda. Sasa sawa, hizi ni propaganda unanipea.
Enyewe fanya hivi, tusahau yaliyopita, tuanze new life, tuanze tu maisha mengine mapya, tuachane na yale yaliyopita.
Hapana.
Usinifanye hivyo tafadhali.
Unaona hivyo vile unasema nisikufanye hivyo, hivyo ndio na feel sasa. Hivyo vile unasema nisikufanye hivyo, hivyo ndio na feel. Betrayed by your future husband and your boyfriend and his best friend. Saa hii nikikuja nichukue best wako ama best man, how would you feel?
Enyewe sita feel vizuri.
Alafu nipate kwa nyumba yako, how would you feel?
Sita feel vizuri lakini
Oh, so mimi kwako hauta feel vizuri, lakini kwangu unataka ni feel vizuri juu mimi ni mwanamke, si ndio?
hapana.
Mwanamke ndo anafaa kufeel hivyo.
Hauta feel vizuri. That's why nimekuja nikakuomba msamaha, tusameane.
Mimi nakwambia tu live na sikufichi. Kama utaleta huyo msichana, sahau na mimi. As long as the girl hujamleta, forget about me.
Okay. Pia nitajaribu. Kishindikana pia nitakuonesha tu. Lakini kitu nafaa ujue, Mtu anaweza kosa kosa la kwanza lakini haitakuwa ni kosa. Akirudia kosa ndio kosa.
Lakini hii si mrudia kosa, hii ni mfanya kosa.
So
Sawa sawa. Na kosa isiporekebishiwa hapo mahali imeanguka, hawezi control, si ndio?
ndo kwa maana nimekuambia nimerekebika. Sitairudia kufanya hizi vitu.
Mimi hata unipige, wacha hivyo, hata upige magoti, hakuna kitu nakusikiza. Kama hujashika huyu msichana hivi na mkono, umlete.
Okay, I think unajua ni vizuri tuelewane because I think we are just repeating the same same thing we are saying because huyu amesema bro anahitaji aone huyo ambaye mlilala naye kwa kitanda kimoja, huyo best yake. So wewe the only thing you're supposed to do labda ulete msichana. So the thing is wewe unataka alete msichana ndo muelewane.
Akileta msichana ndio sasa naweza muamini kidogo, lakini bado nahitaji time, nahitaji time. Lakini huyu msichana lazima akuje naye, liwe liwalo. Kama akuje naye,
Okay, nitajaribu vile nitaweza nimtafute. Nitajaribu tu. Nikimpata tutakuja, tutakuonesha, umwambie akuje. Tuongee hii maneno iishe, tuendelee na life.
Mimi kwambia ukileta msichana, and kindly next time isikuwe ni kuniwaste time. Mimi nilikwambia tu vizuri tumeachana, lakini ni vile tu aliinsist nikuje, otherwise singekuja. Leta msichana hivyo tu. Kama unataka tusikizane, leta tu msichana.
Okay, nataka uende sasa. Nataka uende. Sasa nione kwanza ni miniti ya ngapi? 16:20 16:20 second. Sasa so umesema unahitaji kuona msichana.
Okay, nitajaribu. Ikiwezekana tutakuja naye. Ikishindikana pia ni sawa.
Mi kitu nimesema na sijirudii, alete msichana na it's kind you're wasting my time, sawa? Niko na kazi mingi ya kufanya, nimeacha biashara zangu. Kama ulete huyo msichana, acha niende.
Okay, nitajaribu tu lakini usikuwe hivyo.
Usiwe unaenda ghafla.
Usiwe unaenda tu hivyo. Unaambia mtu nimenini hivi na hivi.
We bro, sasa unajua yeye ameamua kuenda na I think the only thing you're supposed to do ni kuleta msichana.
Okay, acha nitajaribu tu nimtafute tafute kila shimo. Nikimkuta tutakuja naye.
So in short huwa muongee naye kabisa.
Hatuongei tangu ile siku tupatwe naye hapa kwa nyumba sijai muongelesha. Eh, aliendanga akienda tu hivyo.
We, sawa bro. So anyway, so we pambana vile utafanya because pia ni vizuri umuonyeshe kuwa hauko pamoja naye, sawa?
Okay, ni sawa sawa, nitajaribu.
Okay. Sawa mazee, imekuwa noma zaidi na mwanamke amesema kabisa hataki mambo ya huyu jamaa ambaye anaitwa Julius. Na Julius amesema kwa kweli atafuta huyu msichana tuone vile itakuwa. Na nyuma ya kamera ni mtu mbadi kabisa, akizungumzia mtu mbadi jua ni Aleko Boxer mazee. Fika kwenye channel yake pia subscribe angalau tupande juu zaidi. Bye bye. Till next time.